Kibu Dennis aliumia katika mchezo dhidi ya Namungo na kila mmoja aliona, na mechi hii hajapata nafasi ya kucheza kwa sababu bado hajakaa sawa sawa. Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Prosper.
Watu wameenda live jana.
Yeah. Kimsingi ni kwamba Kibu Dennis ni mchezaji wetu na sisi Simba Sports Club ndio tunajua thamani ya Kibu Dennis. Bahati mbaya mengi ambayo yamezungumzwa hajatoka mdomoni kwa Kibu Dennis. Tafsiri yake ni kwamba watu wamemlisha maneno kwa lengo la kumchonganisha yeye na viongozi wake. Kibu Dennis anamaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu, yaani mwezi wa 6 Kibu Dennis atakuwa mchezaji huru. Simba Sports Club kwa kuwa tunamhitaji, tukafungua mazungumzo na Kibu Dennis. Nani anaweza kamwacha Kibu Dennis kwa ubora aliyokuwa nao Kibu Dennis? Kwa hiyo tukafungua ukurasa wa mazungumzo na Kibu Dennis. Sisi kama klabu tunamwambia mchezaji tunataka kukuofa kitu. So, ushawahi kununua nguo?
Ndio.
Una muuzaji anakuuliza una shilingi ngapi? Unakutana swali kama ile. Kwa sisi Simba Sports Club tukamwambia Kibu Dennis tunataka kukuongezea mkataba kwa terms hizi hapa na mipangilio hii hapa. Kibu Dennis akasema nafurahi na nashukuru kunipa nafasi ya kuniongezea mkataba. Kuongezewa mkataba Simba Sports Club sio jambo dogo nyinyi. Hii Simba imepepesuka, lakini thamani ya Simba Sports Club inabaki pale pale. Kila mtu anatamani kuitumikia Simba Sports Club. Kibu Dennis na yeye kama mcheza, kama bidhaa, na yeye akatoa mapendekezo yake kwamba na mimi nahitaji 1 2 3. Kwa uongozi hivi sasa umekaa chini kuangalia anachokihitaji Kibu, tunaboresha kitu gani, tumsainishe mkataba aendelee kuitumikia Simba. Kwa hiyo status iliyopo sio Kibu amegoma ama Kibu ameidengulia Simba ama Kibu amekataa. Tupo katika mazungumzo. Mchezaji na yeye anayo haki. Bana, kamera imezima. Mwe mnachaji kamera zenu.
Kadi yake
Mashine ya kuongea. Umeona bana?
mashine iko full.
Iko sawa sawa. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo na Kibu Dennis. Yeye anatoa mapendekezo yake. Kibu ni bidhaa na ni bidhaa bora. Kwa hiyo ana haki ya yeye vile vile kutoa mapendekezo yake, na sisi kama Simba Sports Club tuna haki ya kumweleza uwezo wetu. Alafu mwisho wa siku mnakutana sehemu moja hapa, mnaangalia thamani ya mchezaji na anachokitaka, kuna uwiano gani, mnajadili kwa pamoja, mna saini mkataba. Kwa hiyo wana Simba, ndugu zangu, tuweni watulivu, tupo katika mazungumzo na Kibu Dennis. Na kwa aina ya mchezaji kama Kibu Dennis usitegemee mazungumzo na lazima taa itakuwa sionekani. Wewe nani Zuberi, washa taa.
Zuberi washa.
Hey.
Mwanga unatosha.
Semaji haja bado mashine.
Mwanga unatosha eh? Kwa hiyo tupo katika mazungumzo na Kibu. Na kwa mchezaji kama Kibu Dennis usitegemee mazungumzo yatakuwa ni kuongezea mkataba. Haya sawa nionge. No, lazima kuwe kuna back and forth, nenda rudi, kwa sababu Kibu ni bidhaa bora sokoni. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mazungumzo hapo kwa pole mama, nitakutoa macho, kwa ajili ya kufikia makubaliano. Na haya mazungumzo hapo kwa Kibu peke yake. Wapo wachezaji kadhaa ambao wamemaliza ama wanamaliza mkataba na Simba Sports Club na tumezungumza nao, wengine tumeshakubaliana, tumeshasaini nao mkataba. Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza kufyatua one by one ambao tumesaini nao mkataba. Nachoweza kuwaambia wana Simba ya kwamba mchezaji yeyote ambaye Simba tunamtaka abaki Simba Sports Club atabaki Simba, kwa sababu fedha tunayo, ushawishi tunao, na brand yetu ya Simba Sports Club inamvutia kila mtu kuitumikia. Ukiona mchezaji yeyote, narudia tena nikiwa nimegeukia kiba, ukiona mchezaji yeyote ameondoka Simba Sports Club, basi hakuwemo kwenye mipango ya usajili wa Simba Sports Club. Hakuna mtu yote anayeweza kutupiga bao Simba Sports Club kwenye masuala hasa kwa wachezaji tunaowamiliki, kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao wote ambao wanamaliza mkataba na tunahitaji kuendelea nao wote, kipaumbele chao namba moja ni kuendelea na Simba Sports Club. Wote wanahitaji kuendelea na Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza nao na mpango ukikamilika, hapa ningeweza kusema wewe kifua huna Zuberi, ningeweza kukwambia nani Tayari amesha saini mkataba.
Kazale. Wale ambao wanahitajika unasemaje?
Inonga vipi, anaondoka ama?
Inonga Baka ana mkataba na Simba mpaka uchaguzi mkuu kwa maana ya mwaka 2025.
Tano.
Kwa hiyo kuondoka kwa Inonga ni matakwa ya Simba Sports Club kama tutaamua kufanya biashara.